Huyu mnyama huyu. Na hapa chini pia nimevaa mnyama suti bega huyu hapa. Sio kama sijavaa, nimemvaa mnyama.
Yeah.
Huyu ni mnyama kutoka suti bega.
Yeah.
Kwa hiyo mjue kabisa niko kamili kutoka juu mpaka chini hapa.
Na uko fit, umesomea mguu mmoja baada ya dakika kama 5 hivi uko fit.
Asubuhi yani mimi si mtu wa mazoezi.
Mazoezi ya Yes.
Mimi mtu wa mazoezi.
And out of hizo viatu zote ya, why is that your best? Why? Why is this your best?
Kwa sababu yani unaona kiatu kimetengenezwa, ngozi yake imetengenezwa vizuri, yani unaona sijui ni ngozi ya nini, lakini ni ngozi ambayo inavutia. Ni ngozi ambayo ukivaa na nguo yoyote inawaka. Nimeipenda hii hapa hii. Aha. Naona bwana. Kwa hiyo kuna mnyama mwingine hapa brown hapa, wazee wa brown tunapiga vitu hivi. Jamani, karibuni sana. Mimi sasa ndo tayari nishalibeba jukumu hili kama balozi.
Yeah.
Kazi yangu ni kuhakikisha naipeleka bidhaa hii sokoni. Tayari tumezindua leo, maana yake tayari unaweza ukanunua kiatu chako.
Kwa bei gani balozi? Kwa bei gani? Watanzania wanahitaji kujua bei.
Viatu vyetu kuna, kwa kuzingatia hali ya kipato cha Tanzania, viatu vyetu vinaanzia 250,000. Umenielewa? Ndio vinaanzia bei yetu.
Anapata faida kweli? Wao wameamua kutoa huduma.
Ameamua hiyo kwa sababu na hali ya Kitanzania. Kulingana na hali ya Kitanzania, tutaki kumminya mtu, tunataka kila mtu avae. Hii ni brand ya Tanzania na brand ya kijana wa Kitanzania.
Yes.
Ndio. Lakini kumbuka material yote, viatu hivi vinatengenezewa Uturuki. Viatu vinatoka Uturuki, sio China.
Sio China, sio China, sio China.
Hatutaki sisi mambo ya China, sisi ni Uturuki.
Chinese box.
Mnyama huyo hapa. Umeelewa bwana? Hata soli yake unajua, yani unakanyaga soli hii mpaka wewe mwenyewe unachoka. Yani unachoka wewe, sio soli. Ndoa za Kiislamu unavaa kanzu. Kwa hiyo unakuja hapa bwana, unachukua sandals yako, ama wewe mwenyewe mtaa mitoko yako Ijumaa, ama mitoko yako mtu wa kawaida tu weekend, unavaa sandals yako nzuri kabisa. Unaona bwana? Ngoma hiyo.